Tukutane uwanja wa Amani kuanzia saa 8 kamili mchana. Mageti yatakuwa wazi kwa majukwaa ya mzunguko. Kiingilio ni 1000 tu. Majukwaa ya Wings kiingilio 2000 na VIP 5000. Zanzibar, hakuna mtaa utakaolala doro. Fika mapema kuwahi nafasi.
Mambo yameiva, mambo ni moto, mambo kumekucha.
Mchezaji namba 17 Samuel Timu ya Mboriborini anapatia goli la kuongoza dakika za mwanzo kabisa za kipindi cha pili.
Scoreboard sasa inasema kweli Mboriborini wakipata bao la kwanza ndani ya dakika 46. Dakika za kwanza kwanza kabisa Mboriborini wakiandika scoreboard. Wacha tuone maendeleo yatakavyokwenda moja kwa moja baadaye.
Kwa madebe hayo.
Tunapenda kuwakumbusha kwamba kesho kutakuwa na mchezo kati ya KVZ na timu ya Mafunzo katika uwanja wa Amani, ikiwa ni fainali ya kombe la FA. Lakini pia mshindi wa siku ya kesho katika kombe la FA katika hiyo fainali atakata tiketi ya kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Shime Shime Zanzibari, tuje kwa wingi kuja kushuhudia fainali ya FA kati ya KVZ na Mafunzo kesho. Tunaendelea kuwakumbusha wapenzi wa soka visiwani Zanzibar, kutakuwa na fainali ya Hatibu Chaza Cup kati ya Magari ya Mchanga na Juve ya Meli 4 katika uwanja wa Mao the Don Jumamosi ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 2021. Tufike pale kushuhudia fainali ya Hatibu Chaza Cup kati ya Magari ya Mchanga na Juve ya Meli 4 katika viwanja vya Mao the Don Jumamosi ya tarehe 10 ya mwezi wa 7.
Tunaendelea kuwakumbusha wapenzi wa soka katika visiwa vya Zanzibar, leo saa 1 usiku katika uwanja wa Mau kutakuwa na mechi hatua ya 4 bora kati ya Barcelona vs Wales. Kwa hiyo tufike katika viwanja vya Mau saa 1 kamili usiku.
Kuwakumbusha wadhamini wetu PBZ tuko nao hapa, waendelea kutushika mkono, lakini pia Butterfly tuko nao hapa pia waendelea kutushika mkono ikiwa kama wadhamini. Lakini kama una kampuni, kama una kiwanda, kama una duka, unakaribishwa kutangaza biashara yako kupitia Yamle Yamle Cup 2021 ikiwa ni msimu wa tatu mfululizo. Tuendelee kuwakumbusha wapenzi wa soka kwamba siku tunaelekea Magirisi, siku ya tarehe 7 kutakuwa na game kati ya MBORI BORINI na Black Lion saa 10 kamili. Lakini pia siku ya Alhamisi ya tarehe 8 ya mwezi wa 7 kutakuwa na game kati ya Dimani FC na Buzoni FC pale pale Magirisi. Lakini pia tunaendelea kuwapa taarifa kwamba viwanja vilivyopo hapo nje katika viwanja vya Amani kutakuwa na game kati ya JKU Academy pamoja na Mtende City katika kiwanja cha Amani A. Lakini pia tarehe 9 ya hiyo kutakuwa na game kati ya Merine City pamoja na Monduli New Haturudi nyuma, kumradhi, Haturudi nyuma FC katika uwanja wa Magirisi. Tuelekee pia kusherehekea shangwe la Yamle Yamle Cup 2021.
Na pia kwa kuwakumbusha tu ni kwamba mtanange huu unashuhudiwa na rais wa ZFF ndugu Abdul Latif Ali Yasa, mkurugenzi wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC Dr. Saleh Yusuf Mnemo naye yupo hapa katika ngao hii kati ya MBORI BORINI dhidi ya Magari ya Mchanga.
Eh? Nani mie? Moja. Wale sisi wale ni mwana BTV. Yule ni imekaa kamera la BTV ile. Wale BTV. Kwa niko nao mimi juu. Ameweka kamera mbili, hii yake na ile yangu nimeweka juu. Najua maisha pungana haya. Sitakuja hapa. Kwa sababu hapa pana hama. Yaani mfungo lote hili. La hama. Bamkwe. Sasa hivi akashafungwa mara amekubali. Bamkwe. Nimtibie njugu? Njugu kutia udhu haukai sema. Kwa kwamba babako wataka watu wasijue kama ni mchawi, nimtibie naambia.
Tutambue uwepo wa vyombo vya habari, waandishi wa habari kutoka sehemu mbalimbali ikiwa nje na ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar.
Vitaje basi, au vijui? Pumbavu. Havijui. Waandishi. Baba huna sauti hapo, sije unanikokota. Au umezuia? Tuendelee hadi Sangwe. Huyu nani wewe wangu? Ni Ismail. Yanga mwandishi wangu. Yanga huyo. Nishadondosha. Hiyo press card kweli. Peleka malalamiko kwa watu, lakini hiyo press card anayo kweli. Hiyo akikuonyesha hutakiwa hata kuimuuliza hiyo. Sasa mganga. Nani mwanabara? Eh? Anayo press card hiyo. Kwa ile press card ile mwandishi. Jamani umesikia kama mganga? Si anafanya hivi mbili kashangilia, ingefungwa goli. Hajajisimamia lakini ile press card hawezi kuondosha. Sina press card. Anashangilia naona. Anaonyesha kwamba magoli 2-2 hapa. Kwa lazima jamaa una wasiwasi. Naona mganga wao. Piga piga piga. Muhimu kwa hizo.
Rekodi ya sasa usiogope, mimi nataka
Rekodi
Sijui huku hujafahamu.
Wale mashabiki ambao wapo katika majukwaa, msishuke mlipo, mubaki hapo hapo ili kuweza kufanikisha shughuli yetu hii kwa utaratibu mzuri. Tunaombwa tusishuke tukaingia kiwanjani tafadhali. Tukumbuke tu mashindano haya yanawajia kwa udhamini wa Benki ya Watu wa Zanzibar EBZ, pia Butterfly Bike pamoja na Altamin Company Limited. Ni msimu wa tatu wa Yamle Yamle 4G Plus.
Ikiwa ni dakika 85 na sekunde 45 hiyo, tunapenda kuwatangazia kwamba mshindi wa siku ya leo, ikiwa hii ni mechi ya ufunguzi, mechi ya ngao ya hisani, na mshindi wa siku ya leo atakabidhiwa ngao ya hisani. Kwa hiyo watu wote mnatakiwa mtulie, tusubiri mgeni rasmi amkabidhi mshindi wa siku ya leo hiyo ngao ya hisani. Kwa hiyo msiondoke, tusubiri mshindi apewe ngao ya hisani.
Tukumbuke mashindano haya yanashuhudiwa na rais mpya wa shirikisho la soka Zanzibar, ndugu Abdul Latif Ali Yasin, pia mkurugenzi wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC Dr. Saleh Yusuf Mnemo. Tunaombwa mpira utakapomalizika haturuhusiwi kuingia uwanjani mashabiki. Tunatakiwa tutulie ili tuweze kushuhudia kile ambacho kitafanyika katika jukwaa kuu. Hii ni Yamle Yamle msimu wa tatu. Tunaelekea Majilisi tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2021. Yamle Yamle 4G Plus. Ustaarabu wa Yamle Yamle ni utulivu.
Tunatangaza tena, anayeshuka asiingie kwenye kiwanja. Tunaomba watu watokee kwenye milango walioingilia. Si ruhusa watu kuingia kwenye kiwanja.
Hongera za pekee ziwaendee wale wapenzi wa timu ya Yanga. Mkutano zaidi tarehe 25 kule Kigoma.
Na hongera pia wapenzi wa Simba.
Tunaomba mashabiki msiondoke, ile ngao ya hisani wanakuja kuichukua wale washindi, na baada ya hapo basi pia tutawanyike. Kwa hiyo tunaomba sana mashabiki mshuhudie kwa macho yenu mshindi wa leo ambaye ni MBORI BORINI anachukua ngao ya hisani. Na man of the match siku ya leo anaitwa Hafiz Kokoi kutokea kule MBORI BORINI. Maana yake ni mchezaji bora wa mechi ya siku ya leo.